KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Ghasia zilizuka kwenye uwanja wa Uhuru Gardens hapa Nairobi kwenye hafla ya kuzinduliwa rasmi kwa awamu ya pili ya Climate Works maarufu kama Kazi Mtaani, na kuwalazimu viongozi walioalikwa kutoroka eneo hilo ama kutoroka tukio kwa usalama. Hii ni baada ya zaidi ya vijana 20,000 walipoanza kudai kupewa pesa na viongozi hao. Mwanahabari wetu Catherine Imraget na maelezo zaidi.
Maelfu ya vijana walijitokeza na kupanga foleni baada ya alfajiri kuingia uwanja wa Uhuru Gardens, Nairobi, kwenye uzinduzi wa awamu ya pili ya Climate Works ambao zamani uliitwa Kazi Mtaani.
Vijana hai!
Lakini ajenda hiyo ilibadilika ghafla na kuwa vurugu pindi tu hotuba zilipoanza.
Wacha nipange mko Lang'ata, napanga Keroma.
Wakati mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya afya ya jamii Mercy Mwangangi alipopanda jukwani kuzungumza kuhusiana na SHA, vijana hao waliendelea kushangilia kwa kelele na kumlazimu Mwangangi kupeana kipaza sauti kwa aliyekuwa MC wa siku.
Vijana hai! Vijana! Vijana!
Hafla hii pia iligeuzwa ulingo wa siasa pale viongozi walipochukua fursa na kumpigia debe Rais William Ruto kwenye shughuli iliyoratibiwa kuwasajili vijana kugeuka na kuwa vurugu tupu. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa tume ya Nairobi Rivers amekiri kwamba vijana wa Kenya hawana ajira na kwamba serikali inahitaji kuchangamkia juhudi za kuunda nafasi nyingi za kazi.
From what we saw today, it is obvious that the youth need more jobs. As you can see, they came in large numbers. We had about 30,000, and you could see that there are no jobs in Kenya.
Umati wa watu ulitawanyika punde tu baada ya viongozi hao kukimbilia usalama wao. Waliohudhuria miongoni mwao wengine walikuwa katibu mkuu wa usalama Raymond Omolo, mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor almaarufu Jalango, mwanamuziki Bahati, wawakilishi wadi na machifu wa maeneo. Sasa hatma ya vijana hawa zaidi ya 20,000 ambao walikuwa wamepangwa kuzinduliwa katika awamu ya pili ya mpango wa Climate Works haijulikani. Catherine Imuraget, KTN.
Na mtazamaji, tuachane sasa na vurumai hilo, sasa tuangazie siasa.